Pale Facebook na Twitter @KBCchannel1 na @Sarafin_Robi. Tukiendelea ni kwa spika wa bunge la kaunti ya Nairobi Benson Mutura ametoa uamuzi wake kuhusu uteuzi wa Adah Onyango kuwa kaimu katibu wa bunge hilo. Hali ya wasiwasi iligubika bunge hilo kufuatia barua za uteuzi zinazokinzana, moja iliyotoka kwa spika huyo ikimteua Onyango na nyingine kutoka kwa bodi ya utumishi wa bunge la kaunti hiyo iliyomteua Sarah Akuku. Haya yalijiri huku wawakilishi watatu wa bunge la kaunti ya Kisii wakijeruhiwa leo kwenye ghasia katika bunge hilo.
Kwenye taarifa yake kwa bunge, spika wa bunge la kaunti ya Nairobi Benson Mutura alisema kwamba naibu katibu anayesimamia masuala ya sheria Adah Onyango atachukua mahala pa katibu anayekabiliwa na mzozo Edward Gichana akiwa kaimu, katika hatua inaonekana kupika uteuzi wa Sarah Akuku aliyeteuliwa na bodi ya huduma za bunge la kaunti hiyo.
For avoidance of doubt, let it be known that no one, including myself, is indispensable. If you don't follow clear-cut direction, consequences will be taken.
Na huku bunge la kaunti ya Nairobi likizozana kuhusu ni nani atakayekuwa katibu wake, kulizuka kizaazaa katika bunge la kaunti ya Kisii, wawakilishi watatu wa wadi wakiuguza majeraha kutokana na vurumai hiyo. Maafisa wa polisi walilazimika kutumia vitoza machozi ili kutuliza ghasia kwenye bunge hilo. Mgawanyiko huo ulitokana na hoja kumwondoa mamlakani spika wa bunge hilo David Kombo, wawakilishi wadi waliompinga Kombo wakisema amepanga njama ya kutumia polisi ili aendelee kuhudumu.
They raided the assembly with the police and destroyed properties of the Kisii County Assembly. They clobbered members of the Kisii County Assembly who were peacefully transacting business.
A sad day in the context that we are having arms of government fighting each other. We have a mandate as a legislature to do our oversight role, to do our representation and legislation. And we are sad for the last 2 days, we are not able to do all those mandates.
Lakini katika mkutano tofauti na wanahabari, wale wanaomuunga mkono Kombo walisema spika huyo anayekabiliwa na mzozo amerejea wadhifani kufuatia agizo la mahakama.
Honorable David Kombo should be, and he is the substantive speaker of the Kisii County Assembly. Therefore, any purported elections of a speaker or intended, that could not hold when those High Court orders are still subsisting and are in place.
Kiongozi wa wachache James Ondari alisema migawanyiko unaojiri kwenye bunge hilo imekwamisha maendeleo. Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.
Na mtazamaji.